Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu tunamalizia mwaka wa 2019 na tunaelekea mwaka wa 2020. Kama unanisikiliza siku hii ya leo, basi jua tumebakiza takriban siku mbili, kwa maana ya ukitoa leo, ili kuweza kuingia mwaka wa 2020. Hivyo basi kumbuka mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko, na kwamba lazima waamini kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Asante kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho haya ya Neema na Kweli. Kwa wale ambao mlianza nami kwa njia ya redio, lakini pia inawezekana kwa njia ya YouTube ama hasa hizo njia mbili tangu Januari mwaka huu, tarehe 1 Januari, nakupa hongera sana. Lakini pia kwa wale ambao walijiunga na safari hii ya kumfanania Kristo hapo katikati, basi na wewe nakupa hongera sana. Nasema asante kwa kusikiliza kila siku, asante kwa kuhamasisha wengine kusikiliza, asante kwa vile ambavyo umekuwa ukifundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umekifahamu. Nashukuru pia kwa wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante kwa kusimama pamoja nasi. Hakika tunaona jinsi ambavyo Mungu analeta mabadiliko mdogo mdogo, lakini katika maeneo mbalimbali na katika maisha ya watu hapa duniani. Asante sana kwa maombi yako. Ninashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao baada ya kuona umuhimu wa kweli ya Kristo kufikia watu, jinsi baada ya wao kuonja wakaona jinsi ambavyo maisha yao yamebadilika, wakasema hapana, lazima na mimi nishiriki kumfikishia mwingine. Basi nasema asante sana kwa kuombea partners. Najua mwaka wa 2019 wengine ndo mlianza mwishoni mwishoni, wengine mlianza tangu mwanzo, wengine mlianza katikati, wengine mlikataa kufanya maamuzi ya kuwa partners. Basi hamna shida, lakini alimradi ulikuwa unasikiliza, yote hiyo ni njema. Najua mwaka 2020 tunavyoingia, basi utaingia ukiwa na mtizamo mpya, ukiwa na maamuzi mapya kabisa. Kumbuka somo letu tunalokwenda nalo linasema ufalme wa Mungu kwanza 2020, kwa maneno mengine ufalme wa Mungu kwanza katika mwaka wa 2020. Na kumbuka tu siku zetu hizi tano, kwa maana ya leo ni siku yetu ya tatu, huwa tunajifunza na kujenga imani zetu kwa ajili ya kuweza kutoa matoleo yetu ya kusapoti injili kwa njia ya redio. Nizungumze na wale ambao mnanisikiliza kupitia kwenye either unafuatilia kupitia kwenye YouTube ama unafuatilia kupitia kwenye WhatsApp ama kwenye Telegram ama kwenye podcast. Sababu kwamba unaweza kufuatilia mafundisho haya kwa njia hizo inaonyesha kwamba wewe ni kati ya wachache ambao maisha yenu yako kwenye kiwango cha juu. Sio kivile, lakini walau una uwezo kuliko yule mtu aliyoko ndani kijijini ndani kabisa, ambaye simu alionayo, simu pekee alionayo ni tochi, kitochi wanaita. Kwa hiyo wewe ni kati ya mmojawapo ambao ulitakiwa sasa ushiriki na kuhakikisha kwamba wengine wanafikiwa na injili, kwa sababu wewe una urahisi wa kupata, una easy access. Lakini vipi kuhusu wengine ambao hawana uwezo na wepesi wa kufikia? Kwa hiyo nataka tuzungumze mambo machache. Kumbuka tunaangalia ufalme wa Mungu kwanza katika mwaka 2020. Sasa siku mbili zilizopita nimezungumza mambo mengi. Leo nataka niende kwenye utendaji. Tumezungumza, nitarudia haraka haraka. Tulianza na Mathayo 6:31 hadi 33, ambapo Bwana Yesu anasema kwamba basi msifanye wasiwasi, mtakula nini, mtakunywa nini, au mtavaa nini. Akasema mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, lakini Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo yote. Lakini ninyi shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu pamoja na matakwa yake, na hayo mahitaji yenu mtapewa kwa ziada. Hiyo ni tafsiri ya Biblia Habari Njema. Na tukajiuliza swali siku ya jana, kama unakumbuka, kwa nini Bwana Yesu anatuambia namna hiyo? Kwa nini Bwana Yesu anasema tushughulike na ufalme wa Mungu kwanza, alafu mahitaji yetu yatakuja kama ziada? Kwa hiyo jana tukafunga safari Kwanza tukaangalia sifa na tabia ya Mungu. Tukaona katika Isaya 46 mstari wa 10 kwamba Mungu anatangaza mwisho tangu mwanzo, na Mungu anasema kwamba akisema shauri lake ama kusudi lake litasimama, na kwamba atatimiza mapenzi yake yote na hakuna anayeweza kubadilisha. Tukaangalia basi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, tukaona mstari wa 26 inazungumza kwa mara ya kwanza kuhusu kuumbwa kwa mwanadamu, na tukaona Mungu anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu wakatawale, tuwape mamlaka ya kutawala vitu vyote. Na nikakwambia kwa kuwa amepewa mamlaka ya kutawala vitu vyote mwanadamu, na Zaburi ya 103 mstari wa 19 inasema kiti cha enzi cha Bwana kiko mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Basi tukafikia hitimisho kwamba mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la kutawala vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Alafu tukaona katika Mwanzo 1:28 Bwana Mungu akambarikia huyu mwanadamu. Tukasema kubarikiwa ni kuwezeshwa kufanikiwa, ni kuwezeshwa kwa uwezo wa kiungu ili uweze kufanikiwa. Ni maneno yote mema yanayotamkwa, maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu au kitu. Kwa hiyo Mungu akambariki mwanadamu, akamwezesha kwa uwezo wa kiungu ili aweze kutawala vitu vyote kupitia ufalme wa Mungu. Alafu mstari wa 29 tukaona Mungu anazungumza namna ambavyo huyu mwanadamu atapata mahitaji yake. Sasa anasema nimekupa mche wenye mbegu ndani yake, lakini nimekupa pia mti wenye matunda na haya matunda na mbegu ndani yake. Akasema hiyo ndio itakayokuwa chakula chako. Unasema mwalimu, sijasikia habari ya mavazi. Of course, wanatheolojia wote wanakuambia kwamba bustani ya Eden Adamu alikuwa amezungukwa na utukufu, kwa hiyo alikuwa hahitaji mavazi. Ndivyo hata Biblia inavyosema, anasema watu walikuwa uchi lakini hawakuona aibu. Kwa sababu gani? Utukufu wa Bwana ulikuwa umewazunguka. Kwa hiyo kwa habari ya mahali pa kulala, kwa habari ya mahali pa kula chakula, na kwa habari ya mavazi yao, mahitaji yao, walikuwa wanapata kila kitu free. Actually ukisoma Mwanzo 2:16 katika lugha ya Kiingereza anasema of every tree in the garden you may freely eat. Alafu mstari wa 17 anasema isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwamba kila mti wa bustani una uhuru wa kula bure. Kwa hiyo Adamu kula yake na tunzwa yake alikuwa hapati chakula kwa sababu ya nini? Hafanyi kazi ili apate chakula. Kazi yake ilikuwa ni kutawala. Kwa hiyo ndio maana Bwana Yesu anakuja anasema Adamu alivyoasi, tukaona Mwanzo 3:17 Mungu anageuza maelekezo. Anasema kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako na kwa kuwa umekula matunda ambalo tunda ambalo nilikuagiza usile, anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako na kwa kazi ngumu utakula. Kwa hiyo kula yako sasa hivi itatokana na wewe kufanya kazi ngumu. Kumbuka akiwa ndani ya bustani ya Eden alikuwa anapata chakula bure. Sasa hivi hapa anafukuzwa kutoka ndani ya bustani ya Eden, anaenda nje kwenye ardhi ambayo aliumbwa kutokea katika hiyo, na hiyo ardhi imelaaniwa. Kwa hiyo anaambiwa kwamba utakula kwa kufanya kazi. Na nikakwambia kama leo hii mimi na wewe inabidi tufanye kazi ndio tule. Unasema na Paulo alisema hivyo, asifanye kazi na asile. Ya, najua alisema hivyo. Najua alisema hivyo. Si, lakini angalia alichokisema kwenye Waefeso 4:28. Anasema muibaji ni afadhali asiibe, bali afanye kazi kwa mikono yake ili apate kitu cha kumgawia muhitaji, sio apate kitu cha kujilisha yeye. Kwa hiyo tunafanya kazi ili tuweze kupata kitu cha kuwapa wengine. Kwa nini? Kwa sababu utoshelevu wetu ni Mungu. Sasa sikiliza. Neno baba ukisoma tafsiri yake kwa undani, baba maana yake ni source kwa lugha ya Kiingereza, maana yake ni chanzo. Kwa hiyo ina maana unaposema Mungu ni baba yangu, unasema kwamba Mungu ndiye chanzo changu. Kwa hiyo kama ibilisi ni baba yako, basi ibilisi ndiyo chanzo chako, source yako, utoshelevu, si chanzo chako. Anayekutosheleza ni nani? Ni Mungu ama ni ibilisi? Kwa hiyo tukaona tuna system mbili. Una system moja ya ufalme wa Mungu inayotenda kazi ndani ya bustani ya Eden, na una system nyingine ya kufanya kazi kwa kutegemea kazi za mikono yako ambayo inafanya kazi nje ya bustani ya Eden katika mfumo wa laana. Kwa hiyo moja, ufalme wa Mungu unatenda kazi chini ya baraka. Kazi ya mikono yako ya kuvuja jasho na kupata chakula chako maana yake iko chini ya laana. Sasa baada ya kusema hayo, najua ni summary ndefu sana, sio mbaya. Nisikilize kitu hichi. Twende tukaangalie katika tukio ambalo mahitaji yalihitajika, Bwana Yesu alikuwepo na mitume walikuwepo. Alafu tuone hayo mahitaji yalishughulikiwaje. Tukishaona jinsi ambavyo mahitaji yalivyoshughulikiwa, tutakuwa tumepata picha kwamba mimi na wewe tunaweza tukatushughulikia vipi mahitaji yetu. Kumbuka kwenye kipindi cha kwanza nilikwambia hivi, mahitaji yako unaweza ukayapata kwa fedha ama unaweza ukayapata kwa kutegemea ufalme wa Mungu. Unaweza ukayapata kwa kutegemea fedha, ama unaweza ukapata kwa kutegemea ufalme wa Mungu. Sasa twende kwenye Marko mlango wa 6. Marko mlango wa 6, nitaanza kusoma mstari ule wa 30 na ngapi? 34. Marko 6:34. Anasema, naye aliposhuka, yani Bwana Yesu, mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. 35. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Wakajinunulie chakula. 37. Akajibu, yani Bwana Yesu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili. Akatazama mbinguni, akashukuru. Ukisoma kwenye tafsiri nyingine anasema akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Tuko sawa sawa rafiki? Okay, huo mstari wa 41 nataka niurudie. Tuone kwenye nani ametafsiri vipi kwenye okay. Ukisoma na watu wanasema wakashukuru, okay, sio tatizo. Ukisoma kwenye story hii kwenye kitabu cha Mathayo, kwenye kitabu cha Luka na kwenye kitabu cha Yohana, wengine wanasema akashukuru, wengine wanasema akaibariki. Okay. Kwa akawagaia wote, wakala wote, wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Nao walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Sasa tena taratibu, nataka tuelewane. Una watu zaidi ya 5,000, kwa sababu hapa anatuambia wanaume 5,000, na tunafahamu kuna mtoto alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Kwa hiyo tunajua pia watoto walikuwepo, na kama watoto walikuwepo tunajua pia wakina mama walikuwepo. Kwa hiyo tungeweza kupiga hesabu zetu za haraka haraka, ungesema kuwa kuna watu kama kati ya 20,000 mpaka labda 25,000, kwa maana ya kwamba wanawake na watoto ukiongezea pale. Tuko sawa eh? Okay. Kwa hiyo watu wanahitaji chakula. Bwana Yesu amewahurumia hawa watu. Kwa hiyo swala la mahitaji limejitokeza. Alafu wanafunzi wanamwahi Bwana Yesu, wanasema waachilie hawa watu waende wakajinunulie chakula, wakajitegemee. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuwezi kuwahudumia hawa watu. Bwana Yesu anasema wapeni ninyi chakula. Hawa jamaa wanavyoambia wao watoe chakula. Sasa angalia jinsi walivyohamaki. Tuone ule mstari wa 37. Anasema akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia mitume, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Angalia mifumo miwili hapa rafiki. Hawa mitume bado wanafikiria mfumo wa laana. Wanavyoambiwa habari ya kuwalisha watu tayari wanawaza hela, alafu ndo wanunue. Kwa wanategemea hela ili kulisha watu. Tunaenda sawa? Kumbuka nikwambia mifumo miwili. Either nitategemea hela ama nitategemea ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema wapeni watu wale. Kitu cha kwanza kinachopita kwenye akili ya mitume ni kwamba tupate wapi hela ya kununua mikate ya kulisha hao watu? Tupate wapi fedha za kununua mikate za kulisha hao watu? Na ndivyo ambavyo hata wewe unanisikiza ndivyo unavyofikiria. Likitokea hitaji mbele yako, labda unahitaji, umeona TV umeipenda, Unawaza nipate wapi hela nikanunue hiyo television? Ama umeona gari umelipenda, nipate wapi hela nikanunue hiyo gari? Ama umeona umeambiwa ada ya mtoto, mtoto amekuja amekuletea barua kutoka shuleni, unataka kulipa ada ya shule. Tayari kitu cha kwanza unachowaza, napata wapi hela kwa ajili ya kulipia ada? Napata wapi hela? Napata wapi hela? Napata wapi hela? Sasa huo mfumo ni mfumo wa nini? Mfumo wa Mwanzo 3:17. Baada ya Adamu kulaaniwa amejifunza kujitegemea mwenyewe. Lakini angalia kitu hichi. Ukisoma huu mstari, hasa Biblia za Kiswahili zimeshindwa kuuweka vizuri. Naomba nikusomee kwenye tafsiri ya New International Version, Biblia ya Kiingereza New International Version, alafu nitajaribu kuitafsiri kwa Kiswahili. Anasema but he answered, anasema lakini akawajibu, you give them something to eat, ninyi muwape kitu cha kula. They said to him, wakamwambia, that would take more than half a year's wages. Anasema hiyo itatugharimu zaidi ya mshahara wa nusu mwaka. Are we to go and spend that much money on bread and give to them to eat? Je, tuende tukatumie fedha kiasi chote hicho kwa ajili ya kununua mkate na kuwapa watu wale? Kwa hiyo nachotaka uone ni kitu hichi. Anaposema ninyi wapeni watu kitu cha kula, kitu cha kwanza kinachopita kwenye akili ya mitume ni kwenda kufanya kazi. Wanawaza mshahara, wanasema mshahara ni zaidi ya mshahara wa nusu mwaka kuwalisha hawa watu. Watu wengi, wewe unanisikiliza sasa hivi, umesikia kuna viwanja vinauzwa. Unachofanya nini? Kitu cha kwanza unaanza kuangalia mshahara wako. Je, utatosha kununua kiwanja? Ndio maisha waliokuwa nao mitume. Umeona gari umelipenda, unawaza je, mshahara wangu unatosha kununua lile gari? Ama unasema je, mshahara wangu unanitosha mimi kwenda kukopa benki hela ya kununua kiwanja? Mshahara wangu unanitosha mimi kwenda kukopa benki kupata hela ya kununua gari? Mshahara wangu unanitosha mimi kwenda kukopa benki ama kwenye taasisi yote ya fedha ili niweze kujenga nyumba? Je, mshahara wangu unanitosha mimi nikakope kwa ajili ya ada ya watoto, kwa ajili ya kulipa kodi ya nyumba? Je, mshahara wangu unatosha? Je, mshahara wangu unatosha? Kwa hiyo unafikiria in terms of nini? Mshahara. Na kwa wenye biashara tayari unaanza na calculator. Nahitaji kufanya mauzo ya kiasi gani? Nahitaji kupata faida kiasi gani kila mwezi ili niweze kutenga hela ya kununua kiwanja, ili niweze kutenga hela ya kujenga nyumba. See, huo ndio mfumo ambao Adamu alituletea, ni mfumo wa laana. Unapotegemea fedha, unategemea huko katika laana. Yeremia 3:17, no, sorry, Yeremia 17 mstari wa 5 anasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu na ambaye amefanya nguvu zake ama nguvu za mwanadamu kuwa kinga yake, ambaye moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hiyo unaposikia changamoto inakuja, kitu cha kwanza kinachopita kichwani ni nini? Je, na wewe unawaza kufanya kazi ya mshahara kama mitume? Hasa ngoja tuone Bwana Yesu alifanya nini. Tunafahamu sote tulivyosoma. Bwana Yesu akasema nini? Angalia mstari unaofuata. Mstari wa 38. Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani. Kwa hiyo akawauliza, nyie mna nini? Wakasema mikate mitano na samaki wawili. Akasema wawekeni waketi katika majani. Kwa hiyo nini? Akawalisha. Kwa nini anawauliza hivyo? Alafu akasema leteni huku kwangu. Sasa nataka tena tukasome kwenye Yohana 6. Sawa, tena kwenye Yohana 6. Alafu nitaanza kusoma mstari wa 7. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. 8. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akawaambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele, basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akamshukuru, akawagawia walioketi. Kwa hiyo akashukuru. Nadhani ukaenda kusoma kwenye Mathayo na kwenye sijui kwa nini anifanyia kwenye Mathayo na kwenye Luka. Ngoja tukaangalia kwenye Mathayo 14 tuone inasemaje. Kwa hiyo nachotaka kusema nini rafiki? Kuna system mbili. Kuna system ya ufalme wa Mungu ambayo tunaweza tukaitegemea hiyo, ama tunaweza tukaswitch tukaamua kutegemea fedha. Na ukitegemea kwenye fedha utafikiri kama mitume walivyokuwa wanafikiri. Tuko sawa sawa rafiki? Twende Mathayo 14 mstari wa 19. Mathayo 14 mstari wa 19.
Anasema akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano, wakala wote wakashiba. Pointi yangu ni nini? Ile mikate mitano na samaki wawili ilipokuja mikononi mwa Yesu akaibariki. Kubariki maana yake nini? Anaitenga kutoka nini? Kutoka katika mfumo ufalme wa giza, mfumo wa dunia hii ulioko chini ya laana. Anaingiza ile mikate chini ya ufalme wa Mungu. Inapoingia chini ya ufalme wa Mungu, automatically inaanza kumultiply. Ile mikate inaongezeka. Kwa hiyo ametoka kwenye mikate mitano, samaki wawili. Anasema leteni hiyo mikate kwangu, leteni hao samaki wawili kwangu. Anavoletwa mikononi mwake anaibariki. Kwa nini anaibariki? Anapoibariki maana yake nini? Anahamisha ufalme. Anahamisha ile mikate na wale samaki wawili kutoka katika ufalme wa giza na anaingiza katika ufalme wa Mungu. Na anapoingiza chini ya ufalme wa Mungu, automatically inakuwa chini ya baraka. Na baraka kazi yake nini? Zaeni mkaongezeke mkaijaze. Be fruitful, multiply. Be fruitful. Kazi ya baraka ni kuwa kuzalisha na kuongeza. Kwa ile mikate automatically inaanza kuongezeka na hatimaye inalisha zaidi ya wanaume 5,000 ama watu 5,000 na vinabakia vikapu 12. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Yesu anaonyesha kwamba tuna uwezo wa kukutana na mahitaji yetu kwa kutegemea ufalme wa Mungu na wala sio kutegemea fedha. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Vivyo hivyo tunafahamu wakati Petro anavua samaki baharini. Ukienda kwenye Luka mlango wa 5, baada ya Petro na wenzake kuhangaika usiku kucha wakakosa samaki wa kuvua, baadaye Bwana Yesu anatumia boti alafu anaambia tupeni nyavu upande ule kule vilindini. Wanatupa nyavu, wanasema wakavua samaki, boti mbili hazikutosha kubeba samaki. Kwa hiyo maana yake nini rafiki? Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anategemea ufalme wa Mungu, mitume wanategemea mfumo wa fedha. Na kwa maneno inathibitisha kwamba nina uwezo wa kutegemea ufalme wa Mungu. Mungu akakutana na mahitaji yangu kupitia ufalme wake bila hata kupitia hela. Sasa mwingine anasema lakini kwani hiyo mikate si ilikuwa imetokana na hela na hao samaki kutokana na hela? Okay, nisaidie kitu hichi. Samaki aliyekutwa kwenye mdomo, dinari aliyekutwa kwenye mdomo wa samaki ilitoka wapi? Stories ziko nyingi, kwa hiyo tuiache. Nachotaka kusema ni kitu hichi. Fanya maamuzi leo hii. Sasa inawezekana na wewe una hitaji lako linahitaji fedha, ndio kitu cha kwanza kilichokuja kichwani. Lakini Biblia inasema labda uhitaji fedha. Sio labda, hauhitaji fedha, unahitaji ufalme wa Mungu uweze kutatua tatizo lako. Kwa hiyo unasema mwalimu nafanyaje? Kumbuka mwanadamu alibarikiwa, akaambiwa akatawale, alafu akapewa mche wenye mbegu ndani yake na matunda yenye mbegu ndani yake. Na Wakorinto wa pili 9:10 anasema kwamba Mungu huwapa mkate wale wanaoue chakula na mbegu za kupanda wale wapandao. Maana yake nini? Kama ambavyo unapewa tunda lina mbegu ndani yake, hivyo hivyo Mungu pia anakupa mbegu kwa maana ya fedha ambayo ungeweza kuitumia kuipanda, kuiachilia katika ufalme wa Mungu, ikazidishwa na ukapata kitu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hii, kama ninahitaji, kwa nini siachilie imani yangu kwa ufalme wa Mungu? Inawezekana unanisikiliza, kwa mfano, unataka kujenga nyumba ya ghorofa, wewe ni mwalimu, labda mwalimu wa shule ya msingi, mshahara wako ni shilingi 600,000. Unadhani nitakuchukua miaka mingapi mpaka uweze kujenga nyumba ya ghorofa nzuri inayoeleweka, sio kibanda, nyumba? Unafahamu uwezi mpaka siku unakufa. Kwa hiyo namna pekee ungeweza kupata hiyo nyumba ni kwa kutegemea ufalme wa Mungu. Kwa unafanyaje? Lazima uanze kutenga maisha yako, fedha yako, uchumi wako uulete chini ya ufalme wa Mungu ili ubarikiwe, ili uzidi, ili ulete utoshelevu katika maeneo yote. Kwa hiyo nataka nikuache na zoezi hili. Ni jambo gani ambalo unalihitaji, ambalo ni kubwa, la haraka, ambalo unalihitaji unapoingia mwaka 2020? Kati ya sasa hivi mpaka tarehe 30 Januari, ni kitu gani hicho ambacho unakihitaji? Alafu kiandike kwenye karatasi, alafu kesho nitakueleza namna ya kufanya. Alafu ukishajua uchukue hatua na kufanya hivyo hivyo ambavyo nimeelekezwa katika neno. Ndio namna pekee unaweza ukaishi maisha ya uhuru, rafiki. Na kwa wale ambao wangependa kuanza leo, wanasema mwalimu umetukawisha sana, sisi tunataka kutoa sadaka yetu ya upendo. Yes, nakubaliana na wewe. Ngoja niombe juu ya hiyo sadaka yako ambayo unataka kuitoa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nasema asante kwa ajili ya ndugu ambaye ameonyesha nia na shauku ya kutaka kutoa kwa ajili ya kueneza Injili kwa njia ya redio. Matoleo haya Baba, fedha hiyo anavyoitoa, natoa tamko kwamba fedha yake na uchumi wake unahama kutoka katika mfumo wa dunia hii na kuingia katika ufalme wako. Na kwa sababu hiyo hiyo fedha imebarikiwa, Ninaiamuru iongezeke, ninaiamuru izidi, naachilia idea mpya za biashara, njia mpya na mbinu mpya za kutenda kazi, ili azidi kustawi na kuongezeka katika maeneo yote. Amen. Tuonane kesho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.